Nimeona chaos, umati wa Wakenya ulioongozwa na viongozi wa kisiasa kadhaa, na hao viongozi wakiongoza umati wa Wakenya. Katika hiyo hali, kwenye huu umati kukatokea na migawanyiko, malumbano. Kwenye huu umati naona viongozi wakikosa kuelewana, wakaanza kufurugana wenyewe kwa wenyewe, kuchapana, bodyguards wao nao pia ndio hao. Naona kundi nzuri za Wakenya wameumizwa kwenye hiyo harakati. Mwanasiasa mmoja anaenda kukula risasi ya hapa mbio kwenye machela, akipelekwa hospitalini, papo hapo atakata roho. Ya pili, tunapoabudu nimeona umati wa watu wengi sana, na sasa hawa si wanasiasa, hii ni dini. Wakati ambapo imeletwa na jina ikaandikwa dini, then shuka leusi likapita. Kwenye lile shuka leusi tukawa na maandishi Islam Divided, mgawanyiko wa Waislamu. Hiyo ni dini ambayo imejulikana inayopendana sana, si kama wanafiki kama Wakristo, wanapendana sana, lakini kwenye unabii naona wanaenda kugawanyika. Huu mgawanyiko bayana ya Waislamu kwa Waislamu inaenda kutokea rabsha na vita, ambapo watauana wenyewe. Misikiti kadhaa, naona misikiti kadhaa zikiwa kwenye moto na zingine zikigongwa na sururu na manyundo zikiangushwa. Naweza ona hata mili kadhaa za imams wao zimelazwa pale, kifo ya uchungu chenye hakijaitokea kwa Waislamu kwenda kugonga. Wanaenda kugawanyika kwa njia hii. Waria wanaenda kuanza kujitenga na wenye sio Waria. Hapa Kenya mtashuhudia area kadhaa Waria wakijenga misikiti zao kama Waria na wakiacha hao wengine kando. Watanunua Sehemu yao ya misikiti yao kama Oria, na haiendi mbali. Niliwatabiria kabla ya uongozi uliopo, wakati tulikuwa na uongozi wa Rais mstaafu Uhuru, kaambia kuna kitu rais mstaafu anang'ang'ana afanye kabla atoke kwa ofisi, na ataachia kijana naye aendeleze. Na nikamwambia kwenye huo uongozi, wale wa kuchapa midomo kinyume na serikali, mjiadhari, mtakuwa mnachinjwa kiholela. Leo hii mnashuhudia unabii ukigonga usiku na mchana. Kama una kijana mwambie asipigane na serikali. Serikali imeapa na itachinja wengi, itachinja wengi. Mitandao zinaenda kufanyiwa ukarabati na serikali, na kutakuwa na masharti na restriction ya kuoperate mitandao. Wale mnapenda kuongea ujinga kwa mitandao mtapatikana. Kuna ukarabati unaenda kufanyiwa mitandao. Utakuwa kwa mtandao unaongea upuzi, penye huko wanakuona. Usiku wanakukujia, unabebwa na unamalizwa. Nikatoa unabii kuhusu wanahabari, media kukuwa na restriction. Kuna some of the stations as I'm talking right now zinaenda kuwekewa visingiti na zitafungwa. Ninapoangalia kuna wanahabari kadhaa already they are on the notice board. Anytime from now mtapokea habari, mwanahabari fulani hapatikani, alitoka akaenda kwake, hapatikani na hajulikani yuko wapi.